Tena ndani ya studio zetu na tumempokea mgeni wetu tena, atatuambia jina lake na anaishi wapi na anafanya kazi gani ama huduma gani kwa community yake ambayo anaishi. Karibu papa.
Ndio, nashukuru sana.
Ndio, unaweza jitambulisha watu wakuamini.
Mimi naitwa kwa jina la Pastor Francis Ngoma.
Ndio,
Mimi ni mkaaji wa hapa Kana, kwanza ni mzaliwa wa Kongo.
ndio,
Ambapo hapa Canada mimi ni Canadien,
ndio.
siko resident permanent, niko Canadien,
Umepata uraia wa hapa tayari.
niko tayari na uraia wa hapa.
Ndio,
Na mimi naishi hapa Ville Saint-Laurent, Montreal, Quebec.
ndio.
Mimi ni entrepreneur wa Agence Union pour la Réussite Inc.
Wow, wow, wow.
Ndio.
Pasta yuko na mambo mazuri sana, ametuambia yeye ni pasta na yeye tena ni entrepreneur, donc ni mjasiriamali
Pia tena ni mshirika wa kanisa, ni pasteur mshirika wa kanisa Eglise l'Agneau de Dieu qui ôte le péché du monde
hapa hapa Canada, Quebec.
Ekadopem hapa Canada. Ninashukuru Mungu Baba katika jina la Yesu na kubariki na kukuinua mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na sababu yako ndio maana niko hapa, pasipo wewe hakuna mwingine. Na kuweka mbele ya vitu vyote, unitangulie, takachokisema kitoke na hekima ya kwako. Baba, ninaomba mamlaka yangu isiwe nafasi ya mwili, bali yako ndio itangulie kuleta solution, na kila atakayesikia apate kuelewa na apate kutendea kazi. Najua ya kwamba utatenda hivi jinsi ninavyonena, katika jina la Yesu naomba na ninaamini, amen.
Amen. Nimeona video na mapicha kwa mitandao ya kijamii imesababisha tukuite hata ndani ya studio zetu. Watu wanagawa pesa kule nchini Kongo, hususan kwa watu ambao hawajiwezi, mayatima na wajane, watu wengi kabisa. Na nini imesababisha ufanye lile tendo pasta la kusaidia wale watu?
Ndio, kwanza ningeweza kusoma hata neno moja kidogo ili inipatie nafasi juu ya nini tunaweza kusaidia wajane na mayatima.
Karibu ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Unatupata tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, katika mji wa Uvira. Leo hii kama jinsi unavyoona tupo kwenye nyumba kubwa. Kuna msaada ambao ulitoka Canada kwa Pastor Ngoma Francis, ambao msaada huo ni vitenge pamoja na sabuni, na msaada huo ulitumwa kwa ajili ya wajane. Nikukumbusha tu ya kwamba msaada huo ulitolewa na Pastor Francis na ulipokelewa na shirika la Jaribu Afrika pa Uvira. Kwa hiyo mengi na zaidi, usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia ni kipi kilichotumiwa kwa wajane hawa na kipi kitakachojiri siku ya leo. Ni baada ya shirika la Jaribu Afrika kupokea msaada uliotoka kwa Pastor Francis wa Canada, ndipo waliamua kufikisha msaada hao kwa mama wajane pamoja na watoto mayatima. Na kama jinsi unavyoshuhudia, watoto wapo kwa ajili ya kupokea zile nguo ambazo zilitumiwa, na baadaye na wamama pia watafuatia kwa kupokea mavazi na hata na sabuni. Kama jinsi nilivyokuambia, tayari activity imeanza. Tumesema kwamba kuna msaada wa mavazi, kuna msaada wa vitenge uliletwa kwa ajili ya wajane, ila usisahau kwamba na kuna mayatima pia ambao nao wametumiwa nguo za mtindo wa jezi. Kuna nguo ndogo zilitumiwa kwa ajili ya watoto mayatima kama jinsi unavyowaona nao wanazidi kupokea. Nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa yule ambaye anazidi kuwajali wajane na mayatima. Shikamo bibi, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo bibi. Ni mara tunakutana na mama ambaye yeye ndio wa kwanza kwa kupokea msaada ambao ulitumiwa, na atapata kutuambia mawili matatu kufuatana na hichi alichokipata siku ya leo. Bibi, unasemaje?
Nashukuru nimepokea jora ya nguo na sabuni ya kukoga na kufua.
Unajua wajane siku zote wanakuwa na matatizo, lakini Mchu Francis aliamua kukumbuka wewe na kukutumia hichi kwa ajili ya siku ya leo. Kipi unacho cha kumwambia?
Namuomba Mungu amjalie na kesho azidi kututumia vingine.
Shukrani.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana. Biblia iko wazi ajili ni prinsipe enye Mungu ameweka kwa kuwasaidia majane na mayatima Labda nizungumze, unajua mtu anapokuwa mjane kwanza amepoteza kwanza vitu vingi zaidi sana. Kwanza amepoteza tumaini la kuishi, amepoteza tumaini la maisha, anajikuta kwamba yeye anakuwa ile Watanzania wanasema kujinyanyapaa, yani ananyanyapaliwa, yani anakuwa anajisikia kote kwenye anakwenda tu anajisikia kwamba atosheki sawasawa, hapewi samani, anakuwa mtu mwenyewe anakuwa anaona kama ulimwengu umembagua, yeye ni maskini, hawezi,
Ndiyo. Ndiyo. Hapewi samani. Yeye ni maskini, hawezi, haheshimiki, hapewi thamani yake.
yani anakuwa ni mtu wa shida. Na moja kwa moja yatima pia naye ni mtoto, ni mtu mwenyewe anapoteza matumaini.
Ndiyo.
Alikuwa akimuona baba, alikuwa akimuona mama, hawaonagi tena hawa watu. Anakuwa anasaidiwa kupewa na watu barabarani.
Na watu.
Inawezekana hata kwenye analala, analala nyuma ya nyumba, wandugu wamemkataa, taifa, anakuwa taifa katika mataifa yangine. Yatima naye ni pia matatizo, unakuta baba anaweza kuwa alifariki, mama akabaki. Unajua pana mayatima namna mbili. Baba amefariki, mama anabaki. Mama anajikuta mzigo ambao mwenyewe unamshinda. Sasa watoto ambao amewaachiwa hata walea aje, hana uwezo.
Hana uwezo.
Nafikiria mama anaweza kwenda hoi, baada ya kwenda hoi ajui watoto wameishi aje, watoto nao wanaenda hoi, wanakosa mwelekeo, mama anakosa matumaini, watoto nao wanakosa matumaini, mwelekeo katika wale watu wote unakosekana.
Natembea ovyo pia. Na watoto wanajipata wako barabara, wako wanaomba, maisha ya wizi.
Watoto wanajikuta wako barabarani, kwa kusema wakule inabidi uende kuiba au waombe, wapigwe, waibe, wapigwe, watendele maisha umalaya.
Wafanye maisha ya umalaya.
Unakuta na katika janga ambao tunalo, tuna janga katika janga la magonjwa, wamoja wanafariki, wengine magonjwa yanapiga, mama hana uwezo wa kuweza kujitibisha mwenyewe. Je, atapata uwezo wa kumtibisha mtoto?
No.
Yani hali inakuwa mbaya. Na pana yatima sasa wengine, sasa baba hayupo, mama hayupo. Afadhali yule basi mwenyewe ana mama iko na jicho linamtizama, angalau anakwenda hoi ajili ya kukosa matumaini, hawana gisa kupata hapewi terapi. Lakini sasa yule ambao amewakosa wote wawili anakuwa katika nafasi ambapo hana kwenye atasegamia, kibambazi kimemwagika chote na fondasio inamwagika.
Anapotea kabisa.
Sasa unakuta yule mtoto anakuwa katika hali ngumu zaidi sana. Kuna mara baba anaweza kuwa wala mama amemwacha, amemzaa na matatizo. Sasa ile matatizo yake mama ndo anamjua mtoto, ndio anamkaga usiku saa 8 ya usiku, saa 7 ya usiku, yeye ndo anamkaga. Baba anajua mtoto wangu saa hizi hivi anaingia matatizo fulani, nitafanya hivi na hivi apate dawa. Wale wawili hawako. Sasa mtoto unakuta barabarani mtoto amelala, amezimia, anaokotwa na mtu asiyemjua, akipata nafuu anatoka, labda apoteze maisha yake.
Na labda apoteze maisha yake vile, na angelikuwa mtu wa kuja kusaidia community kesho.
Unakuta na angekuwa mtu akuja kusaidia community kesho, angefanya vitu vingi ambavyo vingetutosha katika hali ya kipumbavu na kutuingiza nafasi nzuri. Tunapoteza nafasi ya mtu mzima.
Hiyo yeah.
Sasa hiyo kabisa, unapokumbuka hivyo unajisikia kwamba kweli nini ambao amemkosea Mungu, basi Mungu alaumiwi, anafanya kile anachokitaka, anachokikusudia kwa mpango wake.
Ndio inakugusa ili nifanye jambo fulani. Kwa mpango wake.
Lakini sasa majukumu yetu ni nini? Biblia inasema kanisa nzuri ni kanisa ambao inajibu majibu ya watu kama hao. Ukiwa uko mchungaji ambao hauchunguzi kitu kama hicho, yani haupendi kugusa Mungu na haupendi Mungu ajibu swala zako ya kwamba wewe uko hoi. Sasa unapojisikia hiyo neno hiyo, unasema kwa kweli nini ambao inanibidi mimi nifanye ili
Ndiyo. Ili niwasaidie watu.
niguse hata tenzi, maombi yangu iguse tenzi za Mungu.
Juu pana nafasi ambapo tunaombaga, unakuta tuko wachungaji tu
Mm. Mm.
wakula na munipe mimi tu nile, ndio wakupe wewe tu ule, lakini wewe ndio unatolewaga, wewe hautoagi.
Mm.
Na hiyo inatufanya sisi kutugandamiza zaidi sana, juu tunajua tumbo zetu na tunajua vyetu tu shida zetu, lakini hatutizami shida za wengine.
Na kutokuendelea ki. Mm. Vraiment.
Maombi tu haitoshi tu kumpatia mtu, kumwombea mtu ndio Mungu atoshe.
Mm.
Mungu atateremsha pesa mbinguni haje kumpatia huyo yatima.
Mm. Mm.
Mungu atateremsha miogo na maharage mbinguni aje kumpa huyo yatima.
Mm.
Lakini kile utakachokibarikiwa wewe ukikigawa na yule yatima, Mungu atazidisha mara 100 juu huyu yatima asilale na njaa.
Ni baraka pia. Inakuwa vraiment. Mm.
Mungu hata kuachilia. Mungu atazidi kukubariki.
Mm.
Mungu atazidi kuangalia shamba zako. Juu hizo shamba zinapogusa yatima, zinapogusa wajane, Mungu ni lazima atafungua njia zenye wewe hutaelewa.
Mm.
Njia kwenye hakuna maji, Mungu atapafungua.
Na utakuwa umeokoa maisha ya mtu mwingine pia.
Ajili
Mm.
pana wajibu wa Mungu ambao uko unajibu.
Ndiyo. Asante sana Pastor kwa kuzungumzia hiyo pointi na umesema wewe ni mjasiriamali, uko entrepreneur. Nini unafanya Pastor?
Ndio. Mimi katika kazi nimefungua mradi ajili ya nini?
Mm.
Nimeona zaidi sana tuko hapa Canada. Nilipofika hapa Canada nimetumikia wazungu.
Mm.
Nimewatumikia kabisa usiku kama mchana.
Mm.
Nimetosha moyo wangu wote na nguvu zangu zote nimetumika.
Ndiyo.
Lakini mimi nilikuwa nakuaga mtu nakuaga na objectif.
Mm.
Na nilikuwa na hiyo objectif tangia zamani.
Ndiyo.
Nifike hapa nasema jameni, je, maisha yangu itakuwa tu hivi?
Mm.
Maisha yangu itakuwa tu hivi? Hebu nifungulie kitabu cha Mwanzo sura 12.
Mwanzo sura 12.
Genese. Mimi nilipofika hapa kwa kweli, nilipokuwa nikiomba kila siku, ninasema namwambia Mungu.
Mm. Mm.
Biblia inatuambia, Mungu anatuambia sisi ni vichwa, hatuko mikia.
Mm. Ndiyo.
Tuliitwa kuwa vichwa, hatuko mikia.
Mm.
Lakini pana kitu kimoja kenye tunashindwa kumjaribu Mungu.
Mm.
Tunaweza tukapanda haya maneno yakakuwa mengi zaidi sana, nikayajua zaidi sana kuzidi hata mwenyewe aliandika, ule mwenye alikuwa inspired na hichi kitabu.
Mm.
Lakini kama haya maneno siyatie mbarabara, yani siyatendee kazi,
Mm.
Mungu ataniuliza nayo.
Mm.
Juu ni hapa ndiye piko utajiri na hapa ndiye piko umaskini.
Mm. Na Pastor, ulipoona kazi zenye umetumikia wazungu siku mingi ukasema kwa nini mimi nisianzishe? Umeona ile kuamka asubuhi mapema na kukimbia, uliona kama unawatajirisha wao na unapoteza nguvu huko uanzisha ama nini imechangia kwa wewe kuanzisha kazi yako binafsi?
Amen. Hapo niliona kwamba mimi kweli nafaidikiwa kula, lakini napoteza muda, maana maendeleo hayatakuwepo.
Mm. Mm.
Nimeona nakula, nalala, nalipa nyumba, lakini maendeleo hayatakuwepo. Sasa nikafata hii neno, tumeitwa kuwa vichwa, hatukuitwa kuwa mikia.
Mm. Mm.
Nikafata hii neno 12, nasema ya kwamba toka, toka mu nchi yako. Mungu anamwambia Abraham, toka hapo ulipo, toka kwenu.
Mm. Mm.
Na nikakamata ndio gisi nilitoka Afrika na nikaja hapa.
Mm.
Toka mimi sikuwa najua, hakuna siku niliota ndoto kama mimi nitakuwa Canada.
Mm.
Wala babangu hakuwahi kunizungumzia hata siku moja Canada utaendaga province itakuwa hivi na hivi.
Mm.
Sasa ninapofika hapa sasa nini ile kichwa sasa, ile bukichwa yenye Biblia inasema bukichwa ni nini sasa?
Mm.
Ni mimi nitie mu pratique. Il fallait que je mette la parole en pratique.
Mm.
Nikatia maneno ya Mungu sasa mu pratique.
Mm.
Nikasema no, mimi napashwa kufungua mradi wangu ambao kama niko kichwa na kama Biblia inasema nitakuwa source, chemchemi la baraka, si ndio source de benediction?
Ndiyo, ndiyo.
Kumbe mimi sasa nitafungua mradi ambao watu tubarikiwe emo.
Na ni aina gani ya kazi unafanya pasa?
Mimi nafungua kazi ambayo tunafanya ni manufacture, ni manufacture.
Mm.
C'est-à-dire que ni agence de placement.
Mm.
Mimi c'est-à-dire que na collaborer na nini, niko partenaire wa compagnie.
Company ndio.
Compagnie inanituma mimi bafanya kazi na mimi nabaletea wafanya kazi.
Mm. Ndio.
Compagnie inapatana na mimi na mimi napatana na wafanyakazi.
Ndio.
Wafanyakazi wanatumika, wale ni wangu, wanalipwa na mimi. Compagnie inanipa mimi pesa na mimi nawalipa wenyewe, wanalipa tax ya nchi na wanapata mishahara yao mizuri, na mimi nakula ile kidogo ambao Mungu ameniandikia, na kazi inaendelea, na nakuja kujiona kwamba nimepoteza muda kwa gisi nilikuwa napokea na hivi gisi niko najisikia kwamba nimepoteza muda mwingi zaidi sana.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Hapo ndio naweza kusema hapo.
Okay, kwa hiyo kukipatikana mtu ambaye ni mgeni kwa hii nchi ama mtu yuko na besoin anatafuta kazi, tunaweza kuita na kukuambia kwamba kuna wale watu wakuje kufanya kazi.
Ndio napenda kukaribisha ndugu zetu wote, baba, mama, kaka, dada, wale wasiokuwa na kazi, karibuni, kazi ziko.
Mm. Ndio.
Na we mwenyewe ni nguvu zako tu, lakini napenda kukushauria unapofika hapa usilee mikono.
Ndio, ndio.
Kama utasoma soma, na kama unaona utatumika tumika.
Hapa ni fasi naomba kutumika kabisa.
Hapa pana maopportunite yote.
Ndio.
Atakaye kuambia kama Ulaya, Kanada pana shida, atakuwa amekudanganya. Juu kilichotoka tumboni mwa Mungu, tumboni mwa mama, yani ni shida. Juu wakati Mungu alimwambia Adamu, kwa kuwa umefanya hivi utakula kwa jasho, na kwa kuwa gisi utakula kwa jasho ni nini?
Takula kwa jasho. Mm.
Utalima ule, utatumika ule, na ndio hivyo.
Kutumika kabisa. Mm. Mm.
Na Mungu tena katika kitabu tena 1 Thessaloniciens, Biblia inasema na asiyetumika na asile.
Ndio.
Mungu amekazia hiyo maneno, utakula kwa jasho. Na huku akasema kipindi cha Yesu kwa Mtume Paulo akasema kwamba na asiyetumika na asile.
Ile.
Ukiteremka chini anasema na kila anamkosea, anamuibia Mungu.
Mm. Kabisa.
Sasa hizo ni mikataba ambao Mungu ametia.
Mm.
Yaani ikiwa kanisa itafunguliwa tu, kama hapa tunafungua makanisa sisi wa pastor, tuko na makanisa. Kanisa zinalipwa na nguvu zenu nyinyi.
Ndio.
Nyinyi ndio mnatosha pesa. Mnatosha sadaka, mnatosha 1 ya 10 tunalipa.
Na cha 10, ndio.
Sasa kama mtumiki nyinyi, hizo nyumba zitalipiwa, unakuta nyumba inalipwa 3,000, 4,000,
Mm. 1500, 2000.
1,500, 2,000, 2,500 please tax.
Mm. Mm.
Sasa kama nyinyi amtumiki, kesho hapajafunga milango.
Ndio.
Sasa na wewe kama aufunzi huko unanitizama, aufunzi watu kutumika, sasa unataka Mungu akubariki kunini?
Mm. Ni asante sana Pasta kwa kuweka wazi pale.
Ndio.
Na Pasta, kuna jambo ambalo ulifanya mimi likanigusa binafsi na likanipatia mafunzo fulani.
Ndio.
Kuna wakati uliwahi pitia changamoto wewe na pasta mwingine mlikuwa mnafanya naye kazi, boss sitazungumza, mlikuwa mnafanya naye kazi kama majaribu kwa kila binadamu yanatokeaga. Lakini ilifika wakati unatoka tena wewe na familia yako ukaenda kumuona ule pasta katikati ya ibada watu wanaingia na ikakuwa jambo la mshangao kuomba msamaha na kutengeneza na yule ndugu. Pasta, nini imesababisha kwenda kuomba msamaha kwa yule ndugu? Hakungoja yeye akuje kukuomba msamaha pasta mwenzako?
Ndio. Nashukuru hapo nitaweza kutizama neno.
Okay, pasta anasema tusome katika kitabu cha Mathayo kulingana na swali nimemuuliza. Anasema tusome kwa Mathayo sura 5 na mstari wa 9.
9.
Tusikie inasema nini. Biblia inasema hivi pasta, heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ndio, Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao ndio wataitwa wana wa Mungu.
Mm.
Na sisi ni wachungaji, ni mfano wa kuigwa.
Ndiyo. Mm.
Tuko wachungaji, hatuko wachungaji juu ya kwenda mbinguni.
Mm.
Mbingu ni yetu ambao tumewekewa wale waliompokea Yesu wanafanyika kuwa wana wa Mungu, na mwana wa Mungu nafasi yake ni mbinguni.
Mm. Yesu wa Mungu. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kabla angaliki chini ya jua kwanza, Pana mioyo enye ingaliki inaomba restoration, ile mioyo ambayo imevunjwa na vitu vingine, mioyo ambao haiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta kanisa gisi zinavyokuwa nyingi, na ndio gisi watu unakuta mtu alipata shida huku, alipata shida huku, alipata shida huku, lakini unajikutana hata anakuwa katika kanisa fulani, ule mtu ana raha katika zile shida, angaliki na matatizo.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa na wachungaji, neno question unanipoze, nimekwambia sisi wachungaji ni watu wa kuigwa, yani tuko mfano ili tuigwe.
Ndiyo.
Tunafunza salama, amani.
Mm. Mm.
Tukisema kwamba Mungu anaitwa Yehova Shalom, ni mfalme wa amani, na amani ndani yetu ndiye kanisa bora, na amani ndani yetu ndiye ushauri wa kupatia watu waishi wawe na amani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Juu mtu anapokuwa na amani, hata alale njaa ataamka vizuri.
Ndiyo.
Na mtu kama ana amani, akilala njaa anaamka anaweza kuua mtu.
Mm. Ndiyo.
Sasa sisi wachungaji kazi yetu ni ile kuigwa, watu tuwe mfano. Na kama mimi ninapogombana na wewe wala tumekoseana kitu fulani,
Ni vizuri kusameheana.
kama hakuna nafasi ya hatua, tungali tunamdanganya Mungu. Kwa muda huyo tumevua huduma wa uchungaji.
Mm. Na mtu pasa ambaye yuko natuangalia, ambaye amekosana na mwenzake na jirani yake, kwa maisha ya kawaida hiyo ni kwa maisha ambayo tunaishi ya kawaida hiyo ni mambo yanatokeaga.
Ndio.
Unapata watu mlikoseana ka kitu kadogo, huyo anakataa kusema siwezi enda kumwomba msamaha, akuje kuniomba msamaha. Nini unaweza ule mtu pasa ambaye amekosana na mwingine ambaye yuko natutizama na anashindwa kuomba msamaha na kutengeneza na mtu mwingine?
Ndio. Napenda nikuambie wewe unaonitizama, msamaha ni maneno machache tukitia kuma alfabeti.
Ndiyo.
Ulimwengu wote, nyinyi wanadamu ambao mliumbwa na Mungu, neema ya msamaha mko nayo
Mm.
tu. Ambaye hana msamaha ni umoja tu, ni shetani. Yule hatasamehewa na kundi lake lote huko la mashetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa shetani hawezi kukubali wewe kukupatia nafasi ya kufungua njia yako.
Mm.
Panapokuwa kakitu kadogo tu yatapandisha sababu nyingi zaidi sana ajili hiyo kitu isifikie.
Mm.
Lakini napenda nikwambie ndugu yangu, ujue ya kwamba kama roho yako haijafunguka, kwa kuwa unajua nafasi uliangukia ukatubu, maana Biblia inasema akwazae na akwazishaye wote wamekosa utukufu wa Mungu.
Ndiyo.
Jua kifo kikikufikia kwa hiyo usiku, muda wako mwingi ambao ulipoteza hapa duniani, uko na mtumikia Mungu, unakwenda unarudia, unakwenda unarudia na Biblia mikononi, unapanda unarudia, unalala maombi ukiwaombea watu, lakini unafunga njia yako tu kwa kitu kakitu kadogo tu, unafunga njia yako.
Mm.
Kifo kikiukuta kweli, nafsi yako itahangaika angani, itakosa nafasi ya kutulia. Ajili ya nini? Pepo za kiburi zimekujaa. Ndugu yangu, tengeneza mahali ulipo. Kama unaye mtu ambaye uko naye matatizo, wewe ukimwendea ule mtu umefanya hatua kubwa zaidi sana zaidi yake.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wewe ukimwendea, ukijisikia roho imekugusa, lakini na kuombea katika jina la Yesu, roho ikuguse hapo ulipo na uende ufanye hatua ya kumuona, utaona ya kwamba milango yote iliyofungwa itafunguka na utajisikia uko huru.
Mm. Mm. Na unakuwa huru. Mm.
Umejivua vitu vyote. Kilo 200 ambao ulikuwa navaa 1000 yote imetoka, unabaki na kilo kawaida ya mwili wako.
Asante sana Pasta kwa kujibu hilo swali langu. Na Pasta, wewe ni pasta na imekuwaje kujipata leo huko pasta?
Ndio.
Kwa sababu tumejua ya kwamba kuna watu wengine waliishi maisha ya dhambi, lakini Mungu akawatafuta. Sisi wote ni watoto wa Mungu kama gisi maandiko matakatifu yanasema, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na umeanza injili yako, utumishi wako umepatikanaje pasta? Je, ulikuwa kwa maisha ya dunia, maisha ya anasa, labda maisha ya uchawi, ulevi, ukahaba, maisha ya anasa tu ya hivyo, na ukapata kuokoka huko, ama umekomaa kwa familia ya Kikristo, Baba alikuwa mtumishi, mama alikuwa mtumishi na akakubariki na kuwa pastor, ama ilikuwa aje safari yako ya utumishi, pastor?
Ni lazima kweli hapo nitagusa kidogo. Sikuwa mchawi wala sikuwahi kukamata uchawi hata umoja.
Yaani hakupita kwa mambo ya anasa ya dunia.
Anasa dunia naweza kusema kitu ambao kwa kweli katika ujana kila mtu nilipita muujana kama gisi kijana wote gisi alipita.
Ndio, ndio, ndio. Kijana yote anapitia. Ndio, ndio.
Nilicheza mpira, nilifanya karate sawa, na nilifanya miaka mingi karate kabisa, karibuni miaka 13, kama sidanganyiki 13 au 14.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli ninaweza kusema kwamba hapana, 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 hiyo imeisha.
Yaani hapa nikifanya mchezo pastor naweza shtuka na kula ngumi ama imeisha.
Kwa kweli naweza kusema kwamba juu sitaki nidanganye, nikidanganya unajua pana kitu tunakuaga nacho kudanganya ushuhuda wa kweli, unakutana tunatia uongo mwingi zaidi sana katika ushuhuda wengine.
Eh. Mm.
Tunapandisha. Ninapashwa nikwambie kweli, mimi kama nilikuwaga kijana kama kijana wa vijana wengine, nilicheza miziki,
Ndio. Ndio. Ndio.
nilikunywa pombe,
Ndio.
niliingia mbaa sawa sawa kawaida.
Mm.
Juu nikikataa hapa sasa, wale ambao wananiona ambao niliingia nao mbaa wataona hii ambao mimi nasema hapa kweli, na tulikuwa naingia nao.
Na vijana wengine. Mm.
Nikiwaambia kama mimi sikuingiaga mbaa, wenyewe wataniambia nini?
Mm. Mm.
Pastor Mungu ule.
Ndio, ndio.
Lakini niliingiaga mbaa,
Na ile yote ukaona ni maisha ya anasa ukaamua.
nilikunywaga, nilikuwa nakuja napokea hela, tunakwenda kubaa, nakunywa pombe kawaida, lakini nilikuwa katika hali ya kujivuna na karate, nilikuwa napenda bagari.
Mm. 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 Mm.
Kitu ngumi sikuwa nacho kabisa hicho, hadi mpaka niliweza kutafuta na dawa ya nguvu.
Hakuna kuleta mchezo. Wow.
Nilitembea ngambo za Kalemi mpaka ngambo za nani, ngambo za Rai.
Mm. Mm.
Nikisema, kama nasema ngambo za Rai, yani mwenye kuishi Kalemi anajua ngambo za Rai ni ngambo za wewe.
Ndio, ndio.
Kwa kweli nilikuwa na hicho kitu kabisa, ulikuwa ukipata kitu utaanguka chini.
Mm.
Hiyo nilikuwa nayo kabisa, hii nilikuwa nasukuma kabisa. Yeye nilikuwa haikuwa maisha yangu, lakini ilikuwa ukipima kunichokoza, ukinichokoza tu, yani hapo utakuwa umejivuta mwenyewe kabisa.
Mm. Lakini ilikuwa maisha yako ya ujana, pastor.
Ilikuwa maisha ya ujana.
Ndio.
Baada ya kubatizwa katika hali, unajua zaidi sana tunabatizwa tuko watoto wadogo. Sasa baada ya kubatizwa kwa mtoto mdogo, unakuta environment, mazingira ya mjini, panda shuka ujana, na la jeunesse c'est la folie.
Mm. Ndio. Mm.
Unajua hivyo ujana ni kweli ni changamoto nyingi sana.
Mm. Ni changamoto mingi. Ndio, ujana ni usazi, ni maji ya moto.
Unakwenda hivi usazi, unakuta yani haujaambatia kabisa neno alijawa mbele ya, alijawa, yani ulikuwa unaenda tu unaenda, lakini ubatizwa Yesu alijua siku ile ndio ilikuwa siku ya wewe kubatizwa, yani kuua dhambi na kufufuka na Yesu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini pamoja na changamoto za ujana, bado mtoto, nikapoteza network kabisa.
Mm.
Nikajikuta napoteza network, yani maisha ambayo naanza kutafuta nimtafutie mama ale, nimtafutie baba ale, yani mpaka gisi nikuja kuoa nimtafutie mke wangu ale, yani nikajikuta tumeoana, niko jeune.
Mm. Ndio. Mm.
Naye pia nikamuoa, nilimuoa yuko na âge de 16 ans.
Mm.
Donc jeune.
Jene na yeye kabisa.
Sasa unakutana mimi kweli siwezi kusema aseme sikucheza, mwatakwambia mimi sikucheza, ujana wangu niliucheza.
Mm.
Nilicheza, sikudanganye.
Mm. Lakini Mungu akakusaidia.
Juu na, lakini Mungu ni mwema, paske Mungu kila siku anakuwa Mungu wa makusudi.
Ndio.
Na makusudi yake analogotaga bale benye
Hawa.
abalali na kujua ya kwamba anaweza kumuona Mungu na Mungu anakuogota tena anakurudisha.
Mm.
Lakini naweza kusema kwamba ni restauration, Mungu alinirestore.
Mm.
Yani alinitosha, donc yani alinirudisha kwenye nilikuwa,
Ndio.
nilitoka, Mungu alinirudisha nafasi ile. C'est une restauration que Dieu m'a donnée.
Vraiment, vraiment.
Unasikia sasa, nikajikutana kwamba kweli nilifanya muda mwingi sana na yote ilikuwa ni ubatili tu mtupu tu.
Batili mtupu. Yes.
Lakini nilikuja, nilifika hapa, Kongo niliingia, nilikuwa naingia, lakini unaingia lakini hauko très pratiquant.
Mm. Mm.
Naingia natoka, naingia natoka, me Siko très pratiquant.
Vraiment.
Bon, hesabu ya Mungu ilibidi nini? Ilibidi nije hapa. Sasa kuja hapa kwa kweli nilifikia mkanisa kanisa Souffle de Vie.
Mm. Mm.
Oui, ça c'est l'historique.
Ndiyo.
Souffle de Vie kaomba mule, tukatoka mule Souffle de Vie, tukaingia mu Église Pentecôtiste de la Restauration.
Mm.
Tukatumika mule, nikatumika mule kanisa mu Souffle de Vie, nilikuwa ancien de l'église.
Ndiyo.
Na mule munani pia mule mu Église Pentecôtiste de la Restauration nilikuwa ancien de l'église.
Mm.
En tout cas tukatoka mule wakati kanisa tulipata matatizo, tukaingia tukafanya Église Faveur de Dieu.
Ndiyo. Mm.
Église Faveur de Dieu tukaingia mule tukatumika na Pastor Louis Shem Falingo, tulitumika vizuri sana hadi mpaka gisi nilibarikiwa kuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Kuwa mtumishi wa Mungu. Asante sana Pastor. Na nini unaweza mtu ambaye yuko kwa maisha bado ya anasa, ambaye hajamjua Mungu? Wewe kama mtumishi wa Mungu na pastor.
Ndio naweza kukwambia wewe ndugu yangu ambao upo hapo bado haujamjua Mungu, maisha ungaliki unaona ya kwamba ni heri maisha ya dunia mwili, lakini ningekwambia kama utanisikia kwa saa hizi hivi gisi unanisikia, ni muda wako mzuri wa kukamata maamuzi.
Mm.
Usingoje kesho wala usingoje kesho yake.
Ya kesho ni ya Mungu.
Ya kesho ni ya Mungu. Huenda pengine kesho yake ndio siku ambao watakutolea machozi.
Mm.
Lakini kwa hivi ni muda wako mzuri, ni neema mzuri kusikia neno hii na kupata nafasi ya kubadilika. Usibadilike kwa kuanza kutizama mbona fulani angaliki kule, mbona fulani angaliki kule. Juu zaidi sana tunakuwa na masababu mengi zaidi sana, lakini kwa Mungu hakuna sababu.
Mm.
Kwa hiyo leo gisi umefaidika kusikia gisi nakwambia, ni muda wako wa kutengeneza maisha yako, ili ni message ambao Mungu ameleta kwako, na mimi sintoacha kukwambia nayo, ninakwambia kinagaubaga ili ujue nafasi yako leo.
Mm. Mm. Hii ni message Mungu labda Mungu ameleta kwake. Mm.
Usiombewe umeshafungwa pumuzi, ndio tunakuwa tunaomba. Maana pana dhehebu fulani mtu hata amekuwa maiti siku 5 wanakwenda kumuombea, tumuombee.
Mm. Mm.
Lakini ninakwambia hiyo maombi sio maombi, ni kupoteza muda wa kinywa bure.
Mm.
Maombi mtu anaombewa wakati angali anapumua, yani ndiye nyama inaliwaga ingaliki inapumua, hailiwi nyamafu.
Mm. Mm.
Nyamafu ni najisi, yani ni ambao haitakiwi kupita, hairuhusiwi kupita, maana ni nyamafu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Lakini mtu anaombewa angaliki anapumua, maana ndio anakamata maamuzi ya kutengeneza maisha yake.
Asante sana Pastor. Na shauri gani kwa vijana ambao ama familia ambao ni ngeni kuingia hapa Canada? Vijana ni wageni wanakuja kwa nchi ya Canada, familia ni bado familia zinaingia hapa Canada kutoka Afrika. Familia bado ni geni hapa Canada. Shauri gani kwako kama mtu ambaye umekaa hapa sana Pastor, kwa miaka ya kutosha hapa Canada?
Sorry.
Una uzoefu wa maisha ya hapa, na kwa sababu kuna watu wako unafika hapo unajipata naingia, hajui mwingine iko aje, hajui mambo hapa yanatembea aje, unajipata amekuwa kwa mambo mengi ya dunia, madeni, mambo mengine. Na nini shauri yako kwa wale watu pasa wageni kwa hii nchi ya Canada?
Labda ningezungumzia kwa hilo neno kijana wangu gisi unaniuliza.
Mm.
Unajua hapa watu wengi wanapata mashida hapa wanapofika hapa.
Mm.
Ninaanza kwanza kugusa sisi ambao tulikutaniwa hapa.
Mm.
Tulikutana watu wengine wako hapa, ndugu zetu.
Ndiyo.
Mtu anapofika hapa tunajikuta ushauri unakuwa ni mwingi zaidi sana.
Mm.
Mtu anaogota ushauri kutoka huku, anaogota ushauri kutoka kwa walevi.
Mm. Mm.
Akiwa alikuja iko ni mlevi, atapata ushauri wa walevi.
Mm.
Walevi watakuja wengi, watanunua machupa mengi zaidi sana walevi.
Mm.
Akiwa ni malaya, atapata washauri wa malaya.
Mm.
Malaya zitakuja nyingi sana kumpatia ushauri mwingi zaidi sana.
Mm.
Yani pana ushauri wa laana na ushauri ambao unajenga. Ndio shauri mbili ziko hapa.
Mm. Lakini ushauri wa kujenga ni watu wachache wanaopeana pasi.
Ushauri wa kujenga ni ushauri kwanza, ningesema kwamba sisi ambao tupo hapa tunakuwa na matatizo mengi.
Mm.
Watu wanapokuja moja kwa moja hapa, tunapowashauria watu hatuwaoneshi Ukweli wa maisha nini?
Ukweli wa maisha.
Zile point feki ambazo sisi tumezifanya hapa, le point faible zetu zenye tumefanya hapa, shite enye sisi shite c'est quoi nani
Mm. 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 Ndio, shite ni kama vile makosa ambayo yamefanyika, matatizo yamefanyika.
matatizo yani ambayo imetukumba hapa.
Mm.
Unakuta hapa watu mnakuja, mnatoka Afrika mnakuja hapa, unakuja kutana kwenyewe, unakwenda kuomba ushauri, huyo mtu ana deni karibuni, serikali inamuomba karibuni 40,000, 80,000, $50,000 ou bien 60, $80,000 ya carte de crédit ziko nazo.
Mm. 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 Mm.
Alikuwa anakula kula na weka weka tu, anaweka weka, na nakutana na uchuna, ni siri yake na mke wake, hawaambii mtu.
Mm.
Maisha yao iko inakwenda kukatika, iko na katika, maisha yao ni mbaya.
Mm.
Sasa unakuta wakati huo unafika moja kwa moja, akikukuta wewe unaingia mambo ya karte, hata kushauria.
Mm. Anaacha na wengine mwa ile matatizo.
Hata kushauria. Wengi, baadhi ya wengi tumeshawaona, lakini hatuko hapa kwa kutaja majina, tumeshaona hata kushauria.
Mm.
Anakuja kukwambia, deni kama ni deni ya gari, mimi nilichukua hii gari yangu hii yenye uko unaona hapo hii, nimeichukuaga kwa bei ya 80,000 $50,000 na ilipaga kila mwezi na niko sawa, na kumbe hiyo gari hailipagi.
Mm. Mm. Mm.
Serikali imeshaka mpigia deni, mabiro ofisi za credit zimeshaka mpigia deni mpaka simu, mpaka na simu akabadilisha.
Mm.
Unakuta anaficha. Unakuta sasa huyo mtu kuna mara unaweza kumkutana iko ku aide sociale.
Mm.
Huyo mtu atakushauria nini? Hata kupatia mwelekeo wa kazi usilotake yeye mwenyewe, kazi imemshinda.
Mm.
Hawezi kutumika kazi, atakwambia nini?
Mm.
Atakupatia ushauri utumike nini? Unakuta mwelekeo unakuta mtu huyo kazi yake iko hapa, hatumikagi wala hana empo yenyewe anakuaga nayo, ni kutumia kazi ya chini ya kitanda.
Mm.
Maana pana watu ambao walitumika chini ya kitanda, unakutana mkono na katika, anapata accident, alikuwa chini ya kitanda, hata declare, anakufa nyamafu.
Mm. Hata deklare ile kazi. Mm. Mm.
Sasa unakutana ushauri wao watu uko unaangusha watu zaidi sana.
Mm.
Mtu alienda kudumbukia kwa mlevi, kazi yake ni pombe, kila wakati ni pombe, ataanza pombe usubuhi mpaka jioni.
Kila wakati.
Ule mtu kama wewe unakunywaga kweli, na wakati unakwenda kuomba ushauri kwake, mtakunywa kwanza,
Mm. Na mtakuwa sawasawa kimaisha.
mtakuwa sasa kimaisha.
Mm.
Huyo mtu kweli unaona kama atapenda wewe umpite?
No, no.
Hatapenda wewe umpite.
Mm.
Hatakupatia patia hivi, tizama nilifika hapa, niko hivi, niko hivi, mimi situmike juu ya hivi na hivi, juu ya hivi.
Anakudanganya mambo mingi juu uharibishe maisha yako na wewe.
Atakudanganya, atakudanganya mpaka unaharibisha maisha yako. Na ukikutana kama uko mpombe na sigareti na bangi, ndio mtakoleza vizuri.
Kaendelea. Mm.
Mwisho mwa wawili mnabebana, mnabebana hadi mshimo, mnakwenda kujitupa mnaanguka.
Ushauri ni gani sasa pasa?
Ushauri mimi ninaweza kusema ni nini?
Mm.
Mbele ya mtu anakupa ushauri, kwanza muulize, nataka kwanza uniambie changamoto gani ambazo ulikumbana nazo hapa na ukazipita.
Mm. Mm.
Mbele kwanza mtu umuulize, ulipofika hapa changamoto gani ambazo ulikumbana nazo umepitia, ili mimi muda ambao nitakapopita katika changamoto hizi nizisikia kwamba umenipatia moyo mgumu wa kuweza kulinda na kuweza kuzivuka.
Mm. Umepitia. Mm. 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 Na usikuwe na ule mtu mmoja tu ndio unakuwa na ushuhuda wake, tafuta na watu wawili watatu wanne,
Aha, tafuta watu wawili watatu, unaweza kubezi, unatizama ni nini ananiambia, ni nini ananiambia.
waulizie maisha ya hapa ikoaje.
Na ningependelea zaidi sana uone watu ambao wewe mwenyewe roho itakusukuma, lakini uwe na uangalifu wa mtu anapokupatia ushauri, utizame uwe ushauri wake, kisha na yeye umtizame, lakini cha muhimu umuombe changamoto gani zenye umepitia hapa, ili wewe na yeye umeingia hapa nafasi ile ambao zile changamoto amepigia.
Mm. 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 Amepitia. Mm. Mm.
Sasa zaidi sana hapa tunanyimana
Mm. Mambo ya rohoni, kuambiana ukweli, kuambiana ukweli.
kutosha mambo ya rohoni. Ukweli, amepita mchangamoto za deni, ameharibisha maisha makredi zake moja kwa moja.
Mm. Ameharibisha maisha, unapenda na wewe akuharibie maisha. Mm.
Mimi nimepata shida hapa, wakati nilikuwa naambiwa usikamate simu ya deni, na hapo simu zilikuwa ukikamata simu hapa kwa kweli unakuta Utalipa simu tatu, uko nalipishiwa pesa zenye hazishagi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nililipa hiyo deni, nikalipa hadi nikaja kujisikia nafikia nafasi na kwama, nikapelekewa ku bureau de credit.
Mm. Mm.
Nikalipa sasa, nikaanza kulipa. Uko nalipa deni, unakuta deni unalipa mwaka mzima, deni aishake. Ukiuliza wanakwambia wanakwambia umeshalipa tu 300, 500.
Mm. Mm.
Unajiuliza hizi pesa zote na mimi nalipa, kumbe zile deni, zile pesa ziko unalipa ziko ni faida zenye uko unalipa, bado haujagusa deni.
Haujaanza kulipa deni na inatumana maisha inaenda kwa
Sasa wewe ukikamata gari ya 40,000,
gari, viti ya mnyumba, television, telefone.
biti ya mnyumba, television, nini,
Mm. Ni hasara unaweka kwa maisha
msaada wako ni aide sociale, kazi ya kutumika au yapata, unapeleka maisha wapi?
na uyapata kazi mzuri ya kufanya zile vitu. Mm.
Unakuta sasa nini, shida zinaanza kuingia mnyumba, bibi na bwana wanaanza kukulana.
Mm.
Bibi atakosa kutuma kwao kama amemwacha baba yake, kama baba yako mkwe, kama amemwacha mama yake, kama mama yako mkwe.
Mm. Mm. Mm.
Je, unaona kabisa mama atampigia simu ya kumlilia mara tatu mara nne, hajasukuma.
Hapana.
Atasukuma kwa nini? Atasukuma kwa ile ya watoto.
Ndiyo.
Na serikali haitupatii pesa ya kupeleka Afrika.
Mm.
Serikali inapotupatia pesa ni ya wale watoto wenye wako hapa.
Saidia majukumu ya watoto.
Kwanza
Mm.
wale ndio shida zao.
Mm.
Lakini tunapofanya vile tunakuwa tunaibia watoto hela yao.
Mm.
Lakini kupitia tena njoo hali ya maisha yenye tulitoka hemo.
Ndio hali ya maisha, hakuna kitu kingine. Ndiyo.
Wanasemaga maji hata iwe moto dari kwa baridi, ndio hiyo tena kitu tunakuwa tunaingia hapo.
Atarudi kwa baridi tu. Mm.
Sasa unajikutana mkienda vibaya,
Ile madeni yanasababisha familia kuwa na matatizo.
unaanza madeni kwanza iko mingi, uko napigwa masimu huku, uko nalipa hivi, nyumba yenyewe uko nao sio ya kwako, ni nyumba ya nani, unajikuta mzigo una kulemea, na mwisho unaanza kufunga hata simu za Afrika zisilie, unabadilisha.
Kwa mwili. Mm. Mm.
Unakutana kuleta kwanza wewe mwenyewe una credibility yako nani,
Mm. Hali ya maisha ya hapa unaiharibisha.
thamani yako ya utu hapa kukredi yako
Mm. Utu wako serikali na kwa community unaharibisha.
unaharibisha.
Mm.
Sasa huyo mtu sasa unakutana ukienda kumuomba, pana baadhi ya watu ambao walikwenda kuombwa ushauri fasi za hivyo.
Mm.
Unakuta mtu anakuambia, ewa, si mimi nilifika hapa, mimi nilifikaga hapa vitu kidogo tu nilifanyaga hivi na hivi, wewe unaenda kudumbukia, pafu unakamatwa.
Mm.
Kisha nyuma anatizama, unaona fulani bapeti banakuya moto sana, babi wanaambiwa hapendi kusikia, banakuya moto sana.
Naye ameingia. Mm. Mm.
Sasa hiyo njo yenye tuko tunaficha kuambia watu changamoto za matatizo tulizozipitia.
Pitia.
Sasa watu wanakuja kudumbukia muzile changamoto zetu, unajikutana tunawaangamiza ambao kuliko kuwaokoa.
Mm. Kuliko kuwaokoa. Mm.
Tunawaambia vya juu, tunashindwa kuambia changamoto.
Na mioyo ya ndani. Mm.
Juu wakati unashindwa kutosha kile kenye kilikupiga purke usiendelee mbele, unakificha ndugu yako ya kwamba ushauri wako uko sufuri juu ya sufuri, haumsaidii kitu.
Mm. Usaidie maisha ya mtu mwingine. Mm. Yes. Ndiyo.
Juu saa atadumbukia mshimo, utakuwa wa kwanza kumcheka, utakuwa wa kwanza kumsaidia juu haukumsaidia kitu. Lakini akidumbukia utamwambia kwamba bwana, nimekwambia hivi, tizama mimi jinsi niko hapa, nimekwambia juu ya hivi, nimekwambia juu ya hivi, nimetoka nimemaliza hizi changamoto, nimefanya hivi, usidumbukie kwa hizi juu ya hivi. Kama ni kusoma, soma kwanza, piganisha, angalia, utakuja hivi.
Kama ni kutumika.
Kama ni kazi, tumika, tumika, ufanye hivi.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Ndio naweza kusema hapo.
Asante sana Pasta, nashukuru sana kwa muda wako kuwa pamoja na sisi ndani ya studio za Baraza Media TV.
Ndio.
Na tutakuita mara tena Pasta.
Nashukuru sana.
Nimeona uko na mambo mengi ya kusaidia watu hususan wageni ambao wanafika hapa Canada, kwa sababu wewe ni mtu umekawia hapa deja na ni mtu ambaye umepanga maisha yako, umekuwa na kampuni yako already, ni mtumishi wa Mungu pastor.
Ndio. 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 Ndio.
Tunashukuru sana Pasta kuwa na sisi na karibu tena mara tena.
Ndio. Na mimi nashukuru, labda niwashukuru nyinyi sana kwa kunipa nafasi hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza mubarikiwe, Mungu awabariki, na tutazidi kuendelea pamoja.
Asante sana. Ndiyo.
Mtakapokuwa na kitu cha kuchangia tutakuwa wote pamoja.
Nafasi. Ndiyo. Ndiyo.
Labda ningegusia tu ya kwamba Hivi tumepana awamu ya kwanza kwa wajane na mayatima.
Ndiyo.
Hivi tuko tena na deuxième vague, il y aura la deuxième vague et tutalancer tena kupatia wajane na mayatima.
Mm. Ndiyo.
Naomba kwa wale ndugu zangu wote wale ambao wanaguswa na wajane mayatima, ya kwamba ni favere kubwa zaidi sana mbele ya maisha yao ya kiroho na mbele ya maisha ya kimwili, na inamrudishia Mungu utukufu.
Wenye wanajisikia kusupport. Mm. Mm. Ndiyo.
Ninaomba kudeze mvage ambao tutalanse, kwa kweli ndugu yangu jisikie huru, ile ambao Mungu atakugusa nayo, mtumishi wa Mungu hapo ulipo unanitizama, ile ambao Mungu atakugusa.
Mm. Mm.
Tuna watu tumepatia nusu kidogo, idadi kidogo, pana familia karibuni 150 ambazo hazikuweza kupata,
Mm. Mm. Mm.
familia 150 ambao hazikuweza kupata. Vitu vilikuja vidogo pamoja na uwezo tena, najua, lakini najua pamoja na nguvu zenu nyinyi ambao mnaguswa na mnajua siri ya wajane na mayatima, ninajua kwamba kwa hii deuxième vague ninaomba ile ambao Mungu anakugusa iwe ngapi, usijisikie.
Ndiyo. Mm. Watafanya jambo. Fanye jambo fulani. Msaada wote iwe dola 10, 20, 30, 50, 100, 500, ni sapoti kwa kusaidia wajane na mayatima kule nyumbani.
Aha.
Utakuwa umesaidia kuokoa maisha ya mtu na kusaidia mtu kusoma na kufanya maisha na kuishi pia, kuwa na tegemeo ya maisha.
Ndio. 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 Amen.
Basi utatupatia email yako pasta, tutaiandika hapo chini kwa yule mtu ambaye anaweza penda kusupport, anatumana kwa ile email ili mambo ikuwe hivyo vizuri.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana pasta.
Ndio, city iko pale, naweza nilikupatia city, utatuma, utatia city pale chini.
Ndio, utaiweka pale chini. Ndio, na watu wanaweza fanya msaada pale kusaidia.
Kwa kweli deuxième vague itakuwa, na waomba Mungu atawabariki. Najua kwamba tumeanza kwa maombi na nitamaliza tena kwa maombi.
Ndio. Asante pasta, karibu.
Asanti Bwana katika jina la Yesu kwa kutupatia muda wa mwisho huyu wa kipindi chetu. Ninaomba kwanza na kubariki nyumba ambayo imenikaribisha mtumishi wako Evangeliste Thomas. Ninaomba umbariki Baba, kiu na njaa ambao alikuwa nacho ajili mimi nije kujibu, ninajua kwamba nimejibu, na la ziada lingine litakapokuwa kesho nitakuja. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, mfalme wa amani, Mungu wa wajane na mayatima, Mungu ambao unasikia. Biblia inasema kwamba kanisa bora ni kanisa ambao linasaidia au. Mungu, ninaomba mamlaka na heshima zikurudilie wewe, na nitakapokuanza na wewe kuwa Alfa na nitamaliza na wewe kuwa Omega, na utukufu na sifa zikurudilie katika jina la Yesu. Amen.
Amen pasta. Mungu akubariki sana pasta, na karibu tena.
Pia na wewe baba. Merci, nashukuru
Okay,